Kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike aeleza mipango yake kuelekea mchezo dhidi ya Uganda kufuzu kombe la Afrika.
When I came here, of course, when I came here initially, I told you guys that if we believe in what we are doing, if we work hard, it's possible that
Wakati nakuja hapa niliwaambia kama unaamini na kufanyia kazi tunaweza kufuzu AFCON.
Yanga yawahamasisha mashabiki wake kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenye mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda.
Wote kwa pamoja kwa kitu kimoja kusupport hii timu, tukiwa tuwe watu wa 12.
Marekebisho ya uwanja wa Taifa yakamilika tayari kabisa kwa fainali za AFCON ya vijana chini ya miaka 17 mwaka huu.
Maandalizi yetu yamekamilika kwa asilimia 95 na vitu vilivyobaki ni vitu vichache. Ukiangalia paa letu la VVIP lishakamilika.
Karibu mtazamaji kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Machi 20, 2019, zimebaki siku 4 tu kabla ya Tanzania kuandika historia mpya kwenye soka. Hii ni baada ya mechi kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Endapo tutafuzu, basi historia itakuwa imeandikwa Afrika. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuiangalia timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania imeendelea na mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo dhidi ya Uganda The Cranes utakaopigwa Machi 24 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Emmanuel Amunike amewataka Watanzania kuamini kuwa timu hiyo ina uwezo mkubwa kufuzu kwa michuano hiyo. Mwanamichezo wetu Crispin Malangu Hauli amekuja na taarifa zaidi.
Ni siku ya tatu ya mazoezi yakifanyika mara hii katika uwanja wa Taifa mara baada ya kutokea katika siku mbili zile katika uwanja wa Boko Veteran. Timu hii imefika katika uwanja wa Taifa na ikifanya mazoezi hivi sasa kwa muda ambao mchezo wenyewe utachezwa siku ya tarehe 24 Jumapili Machi mwaka huu dhidi ya Uganda Cranes. Mwalimu Amunike anasemaje na anawapa matumaini gani wa Tanzania?
when I came here, of course, when I came here initially, I told you guys that if we believe in what we are doing, if we work hard, it's possible that we can qualify to AFCON.
Wakati nakuja hapa niliwaambia kama unaamini na kufanyia kazi tunaweza kufuzu AFCON. Na Jumapili tunayo nafasi ya kufuzu AFCON.
And on Sunday, we have the privilege, we have the opportunity to qualify for AFCON.
Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kubakia kwenye lengo letu na kuomba Mungu Tanzania ifuzu AFCON baada ya muda mrefu kupita.
So what we need to do is to continue to remain calm, to remain focused. Like I said to myself and I said to my God, if it pleases God that Tanzania will qualify for AFCON for a very long time.
Si kwa sababu yangu, Tanzania inatakiwa kufuzu AFCON.
It's not because of me, but I think also Tanzanians deserve it.
Lakini pia wachezaji hawa kitu muhimu kwao ni maandalizi ya kiafya kuelekea katika mchezo, lakini pia katika hiki wanachokifanya hivi sasa mazoezi. Dr. Yomba atuambie hali mpaka hivi sasa ya kiafya kwa wachezaji ikoje, lakini pia yule kipa aliyeumia ambaye kwa kumuona tu hawezi kucheza mchezo huo, je, nini kilimsibu?
Tukiwa katika mazoezi siku ya jana, mchezaji mmoja goalkeeper alipata tatizo la kwenye kiwiko, katika mifupa miwili inayounganisha mfupa inayounganisha joint ya kiwiko, kwa hiyo ukachomoka katika sehemu yake. Kwa hiyo tukampeleka hospitali akapata huduma na amevalishwa muhogo POP ngumu ambayo itakaa ndani ya wiki 2, alafu atarudi tena kwa ajili ya uangalizi hali ikoje. Pia baada ya hapo tutatoa majibu maendeleo yake, lakini si tatizo la mvunjiko.
Wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania walioshiriki AFCON ya mwaka 80 wameiomba TFF kuzungumza na wachezaji wa sasa wa Taifa Stars ili kuwapa hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Uganda wa kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa Afrika zitakazofanyika mwaka huu nchini Misri. Leopard Taso Mukebezi aliyekuwa beki wa kulia ama mlinzi wa kulia pamoja na Juma Ponda Mali Mensa aliyekuwa mlinda mlango wa Stars wamesema huu ni mwaka wa Taifa Stars kuvunja rekodi yao ya mwaka 1980.
Kama sisi tuliweza kufanya miaka mingapi iliyopita, hapa katikati kumepitwa na nini? Basi wavunje hiyo rekodi, na kuvunja rekodi ni kujituma. Naona wajitume ili waweze kuvunja rekodi. Sasa angalia, sisi tumeshazeeka, wakati miguu imepinda, lakini bado tupo. Sasa ndio naanza kusema kwamba nilikuwa tumeongea na baadhi ya uongozi wa TFF kwamba wale ambao bado tunaishi Tutakaoweza kupatikana hata siku moja kabla au siku mbili kabla, tuongee nao watuone pia kwa macho, maana wengine wanasikia.
Watanzania wote wako bega kwa bega na wao na wako wao nyuma yao, wanataka kuhakikisha kwamba hii ya game inakuja basi kwa kila njia lazima tushinde. Kwa sababu gani? Kipindi cha kufikiria mashindano yanafanyika, kipindi cha bado tuko vijana miaka 18, mpaka leo tumeshakuwa wazee. Mimi na wajukuu si zaidi ya 12, utafikiri paka vile, yani vijukuu kibao. Sasa kama hivyo, ina maana kwamba kwa nini sasa hivi tusiqualify? Yani iwe afe beki, afe kipa, lazima tuqualify.
Mimi kwanza niwapongeze wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wote walioshiriki mpaka tumefika hatua hii, kwa sababu tumefika hatua ambayo tunahisi kabisa tunaweza kwenda kwenye hizi finali. Kwa hivyo niwapongeze. Cha kuwaomba ni kila mtu atimize wajibu wake kutokana na nafasi ambayo anashiriki katika kuhakikisha sisi tunakwenda. Kwa mfano kama mimi kwa sasa hivi sichezi tena, lakini wajibu wangu utakuwa ni kuzungumza na pia kufika uwanjani na kutoa hamasa.
Na hasa wa Tanzania, mechi tarehe 24 waje kwa wingi ndani ya uwanja, tuwape support timu yetu. Tuna asilimia kubwa ya timu kushinda katika mechi ya Jumapili na Uganda, na vijana wajitokeze, wakina mama wajitokeze, tuwape nguvu vijana, na tumeongea na wachezaji wapo katika hali nzuri. Tunaomba watu waje kwa wingi, milango itafunguliwa mapema sana, na mimi kama kiongozi wao mkoa wa Dar es Salaam nitakuwepo mapema sana. Kwanza saa 3 uwanja utakuwa wazi.
Baraza la Michezo la Tanzania BMT limeitakia kila la heri Taifa Stars kuelekea mchezo wake wa mwisho wa kufuzu AFCON watakaocheza dhidi ya Uganda.
Tunaungana na Watanzania wengine wote kuwaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja katika uwanja wa Taifa kushangilia na kuwatia moyo wachezaji wetu, kwa sababu katika mpira tunasema kuna wachezaji 12, akiachia walioko uwanjani, sisi mashabiki ni sehemu yetu. Vijana wale wanatamani kuona tupo, kwa maana ya kuwatia moyo. Tukiendelea kuwaombea kila mmoja kwa imani yake, ninaamini Mungu wetu atasikia, kwa sababu kama timu za mataifa mengine zinaweza, hata sisi tunaweza.
Hata sisi tunaweza. Hao ni BMT. Na mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti ameitakia kila la heri Taifa Stars katika mchezo wake dhidi ya Uganda, huku akiongeza kuwa mkoa wa Manyara umeandaa magari mawili aina ya Coaster kwa ajili ya kukabeba mashabiki watakaoenda kuishangilia Taifa Stars siku ya Jumapili.
Tunawatakia kila la heri Taifa Stars, na matumaini ya Watanzania ni kushinda. Tunataka tushinde ili mwaka huu na sisi tushiriki mashindano ya AFCON 2019. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri vijana wetu wa Taifa Stars, wajitume, wacheze kwa moyo, wajitume na hatimaye tushinde. Sisi shida yetu ni kushinda. Goli zozote zile, sisi shida yetu ni kushinda. Na tuwaombe kabisa wanapoingia uwanjani waingie kwa moyo, wakijua taifa zima linawatizama wao, na sisi tunawatakia kila la heri. Sisi Manyara tutatoka huku na Costa mbili, tutakwenda kushangilia timu yetu ya taifa, na mimi mwenyewe nitakuwepo uwanjani na wananchi wangu ambao tutajiandaa vizuri kwa ajili ya kushangilia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa Dar es Salaam na maeneo yote ya jirani, Morogoro na mikoa mingine ya jirani, wote wahudhurie kwa wingi, na sisi kutoka Manyara tutakwenda kuhudhuria kutizama vijana wetu jinsi wanavyotupeleka kwenye AFCON 2019.
Karibuni sana watu wa Manyara, tunawasubiri kwenda kuishangilia Taifa Stars siku hiyo ya Jumapili. Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpta Mshama amewataka wakazi wa Kibaha mkoani Pwani kuungana na Watanzania wote siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuiunga mkono Taifa Stars.
Wanahitaji sisi tuwatie moyo, na wachezaji ni watie moyo, tunawapenda na tutakuwepo. Nyie jambo moja tu, miguu yenu. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Kibaha. Nataka niwaambie twende sote tukaishangilie timu yetu Tanzania nzima, twende sote tukaishangilie timu yetu. Na Waganda wakifika wajue kwamba hapa ni moto. Kwa maana nyingine, ule wingi wetu utawafanya wasione hata magoli, wasione hata kipa yuko wapi. Matokeo yake tunafunga 2-0, tunaondoka. Jamani, Taifa Stars oye!
Oye, Assumpta Mshama huyo, mkuu wa wilaya ya Kibaha. Na nikwambie tu kwamba muda huu draw ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho inaendelea kule Cairo nchini Misri, na tayari draw ya kombe la shirikisho imeshafanyika na sasa draw ya ligi ya mabingwa Afrika inaendelea. Tutakuja kueleza hapa muda si mrefu Simba Sports mnyama amepangwa na nani.
Uongozi wa klabu ya Yanga umewataka mashabiki wa timu hiyo kuungana na Watanzania wengine katika kuhakikisha timu ya taifa ya Tanzania inapata sapoti ya kutosha kushinda mchezo muhimu wa AFCON dhidi ya Uganda. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani leo hii, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga Omar Kaaya amesema ni wakati sasa kwa Watanzania wote kuweka pembeni itikadi zao za vilabu na kuwa kitu kimoja kuhakikisha Tanzania inashinda mchezo huo.
Sasa hivi tunakwenda kwenye swala la Tanzania. Hii ni timu ya taifa, tukiwa na maana kwamba ni timu ya Tanzania, ni timu ya Watanzania, na ni jukumu la kila Mtanzania, aidha ni mdau wa mpira, ni mwanachama yoyote, kuweza kusupport, kwa sababu kitakachopatikana hapa ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya washabiki wote wa mpira, kwa ajili ya mashabiki wote wa Simba, Yanga, Mtibwa, Lipuli na timu yote ile, as far unampenda mpira. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania wote kwa pamoja kwa kitu kimoja kusupport hii timu, tukiwa tuwe watu wa 12 kwa wale 11 ambao watakuwa wameanza kwenye mechi ya Jumapili, ili tuweze kuandika historia wote kwa pamoja. Kwa hiyo nawasihi washabiki kwamba tuje kwa wingi uwanjani siku ya Jumapili. Wale ambao wako Dar es Salaam wajitokeze kuja uwanjani kwa wingi, na naamini kabisa wasimamizi wa mchezo huu watakuwa wameweka taratibu muhimu za kuhakikisha kwamba kila mtu anakuja kwa usalama wa kutosha kuweza kuingia na kurudi nyumbani. Wale wa mikoani ambao hawataweza kuja, basi dua zao nadhani itakuwa ni kitu cha muhimu sana. Mtanzania yeyote yule ambaye atakuwa kuna siku amekaa kwenye TV anaangalia AFCON, alafu akiangalia timu ambayo inacheza pale timu ya Tanzania, kila mtu atafarijika. Vitu kama hivi haviji tu from nowhere. Ni kwamba lazima tuifanyie kazi, na kazi moja hapo ni hiyo kuhamasishana, kuwasupport vijana wetu, wadogo zetu waweze kufanya kile ambacho tunatarajia, basi tuweke historia kwa pamoja.
Na kwa taarifa hiyo ya mashabiki wa Yanga kutakiwa kujitokeza uwanjani, tunapata muda kwenda break. Tukirejea tutakuja kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Rejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado tunaiangazia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kocha Albert Gama wa Njombe Mji naye ametoa maoni yake kuelekea mchezo dhidi ya Uganda, ambapo amesema wachezaji wanatakiwa kuwa na utulivu kufuata maagizo ya mwalimu.
Sisi kama Tanzania tunatakiwa lazima tujipange, wachezaji wajitambue na hususa wamsikilize mwalimu. Tuna imani kabisa mwalimu aliokuwa naye ni mwalimu mzoefu, ndio maana akapewa national team. Tuna imani kabisa tunaweza tukafanya vizuri, lakini kikubwa vijana wajitambue, wawe kitu kimoja, wapambane ili tuweze kupata matokeo. Pamoja na tunacheza nyumbani, lakini wenzetu wanatufahamu sisi, wameshacheza na sisi zaidi ya mara mbili mara tatu, wanatujua sisi mfumo wetu. Kikubwa lazima tucheze kutokana na wao wanachezaje, sisi tuchezeje ili tuweze kupata matokeo. Tucheze kama walivyocheza Simba katika mashindano haya ya Klabu Bingwa ya Afrika. Wenzetu tumeona Simba walivyojipanga, na ni kweli walichohitaji wao ni matokeo na hakuna kingine.
Naam, tukitoka mkoani Njombe tuelekee moja kwa moja Ruvuma kwake Mwawazo Mwejengo. Yeye amezungumza na baadhi ya wachezaji wa zamani. Atuambie tuna wenyewe wanasemaje kuelekea mechi hii kati ya Tanzania dhidi ya Uganda.
Hapa ni Songea ndani ya mkoa wa Ruvuma ambapo kwa siku ya leo tumeweza kuzungumza na wazee,
Maamuzi anayochukua kocha, sote sisi wa Tanzania tumezoea sana kuleanaleana. Nidhamu tunakuwa hatuna. Kwa hiyo msimamo wao wa makocha wako vizuri, maana mpira ni nidhamu. Unapokuwa na nidhamu ndio nidhamu ya mpira itakuwepo. Wao sasa hivi walivyoita kikosi, wote waliitika kwa wakati mmoja. Maana angefanya lele mama, wao wangeweza kuchelewa chelewa, oh mimi mara mtoto anaumwa mara hivi.
Ningependa kwamba mchezo wa kesho kutwa tarehe 24 mwezi wa 3 tufanye vizuri ili tuingie AFCON na sisi tuingie katika ramani ya nchi ya Afrika na pia duniani.
lakini vile vile tumezungumza na mchezaji wa zamani ambaye amewahi kuichezea Simba, vile vile amewahi kuichezea Majimaji. Yeye anafahamika kwa jina la Steven Mapunda, alimaarufu kama Garincha, ambao naye kwa upande wake ameweza kutoa tathmini ya mchezo huo.
Mimi najaribu kusisitizia zile kamati za ushindi, kamati za kwa kweli zifanye kazi kama vile vilabu vinavyofanya. Hii timu ya taifa leo ukiwakabidhi labda Yanga, uwaambie bwana Yanga tunataka hii timu ya taifa ishinde, au wakabidhi Simba waambie bwana tunataka hii timu ya taifa ishinde. Kwa kweli watafanya kazi kwa 100% kuhakikisha timu inafanya nini? Inashinda. Basi hata hizo kamati basi zilizoteuliwa na timu ya taifa zifanye kazi hivyo.
Tuweze kushinda.
Watanzania wote tunaungana kwa pamoja kuhakikisha tunaisupport Tanzania, Taifa Stars ili iweze kuibuka na ushindi. Kutoka hapa Songea, mimi ni Mawazo Maijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Asante Mawazo Mwajengo kutoka Songea. Na sasa tukaungane na Allen Silveri kutoka Dodoma, atuambie tu mashabiki wa soka Dodoma wanasemaje Stars dhidi ya Uganda Machi 24.
Leo nimepita katika mtaa wa Makole, mtaa ambao ni miongoni mwa mitaa maarufu hapa jijini Dodoma, na kuzungumza na mashabiki wa soka hapa jijini Dodoma kuhusu mchezo kati ya Taifa Stars na Uganda The Cranes ambao unatarajiwa kupigwa Machi 24 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Kwa maana hiyo sisi kama Watanzania basi inahitaji tujitoe kwa nguvu zote, wachezaji wajitoe, mashabiki wajitoe, wajae uwanjani na sio kujaa tu, washangilie kuanzia mwanzo mwisho ili tuweze kupata matokeo.
Matarajio yangu mimi kama mdau wa soka Tanzania kuelekea mchezo wa Taifa Stars na Uganda The Cranes, sisi kama Watanzania kwa pamoja tuungane kuisapoti timu yetu. Yale mapenzi tuliokuwa tunayasapoti Simba, kwa pamoja tukiunganisha tukisapoti timu yetu, nadhani mwaka 2019 AFCON ni mwaka wetu.
Washabiki wa Tanzania tunawaomba tuisapoti timu yetu kwa hali na mali. AFCON 2019 Tanzania kwanza.
Hao ni baadhi ya mashabiki waliozungumza na Azam Sports na kueleza hisia zao kuhusu mchezo huo. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Tanzania oye!
Naam, Tanzania oye! Au ni mashabiki wa soka mkoani Dodoma. Kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Kumbuka tu ni Simba dhidi ya TP Mazembe na Machi 24 ni Taifa Stars dhidi ya Uganda. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.